Zake zote, mapepo, majini, Baba, kapate kunyamaza kimya na kutoweka. Waja wako umetuleta kwa mwaka huu 2021 salama, pamoja na mahangaiko na mapito mengi, lakini Bwana endelea kuwa pamoja nasi. Niombe nini Bwana? Naomba haya machache yanayosalia yote yataendelea kuwa pamoja nasi katika ibada nzima ya leo, kupitia kwa Kristo aliye Bwana mwokozi wetu, naomba nikishukuru, amen. Basi.
Bwana ibarikiwe sana. Wengi wameteseka, sisi tuko huru, tunaendelea kumwabudu Mungu. Kwa nini uendelee kuteseka na vitu vingine vya dunia? Hebu ondoka kule, hama, njoo kwa Yesu. Kuna raha, kuna amani. Wewe uje na zawadi zako. Ni zawadi gani? Ni zawadi ya kumcha Bwana. Hata ile moyo wako uwe safi. Zawadi ya Mungu ni kutengeneza moyo wako uwe safi. Basi. Haleluya. Kwa hiyo habari za mambo mengine ya kale yamepita, yamekuwa mapya. Tunaomba Mungu atusaidie sana kwa mwaka huu 2021. Kama ulikuwa mvivu, usiwe mvivu tena. Kama ulikuwa mtegemei Mungu, mtegemee Mungu sasa. Kama ulikuwa na jambo lolote lile na mwenzako, hebu semezana naye, lisahau, lifute, mwangalie Yesu. Ondoka huko ulikokuwa. Mawazo mabaya yale yaondoe, njoo kwa Yesu. Kule kuna amani, maana ni Mungu wa upendo, ni Mungu wa faraja. Atatubariki, atatufariji, atatutunza kwa kila jambo, hatutakuwa na shaka. Haleluya. Usiwe miongoni mwa watu kama wale wana wa Israeli ambao walitaka kuwapiga ndio watumishi wao. Mnaweza mkawa nanyi mnampiga Mungu, mnampiga watumishi wenu kwa yale ambayo yanaandaliwa na kanisa, kwa mpango wa kanisa, kwa ajili ya kuendeleza huduma ya Mungu, na nyinyi mkakataa kufanya. Ukikataa kufanya, bado unaokota mawe unapiga kanisa. Unaokota mawe unawapiga wale watumishi wa Mungu waliotumwa, kama vile Kalebu na Yoshua waliopigwa mawe. Na wewe usio mojawapo wa kupiga mawe. Haleluya. Unapokataa kufanya kazi ya Mungu, maana yake unachukua mawe unapiga. Hebu yaondoe yale mawe. Nyenyekee Bwana, awe Bwana na Mwokozi wa maisha yako, akulinde, akutunze, akubariki. Hata unapoingia kwa mwaka huu, hata unapoimba na kufurahi, upate kumshangilia Bwana, yeye ndiye muweza wa yote. Wapo watu aina mbalimbali. Unapofanya shughuli zako, uwe ni mfugaji, uwe ni mkulima, uwe mtu wa ofisini, uwe yani mahali popote pale unapofanyia kazi, wangu kwanza, Mungu kwanza, na mengine atakuendelezea, na yeye ataendelea kukubariki. Kama ni mazao, atakupatia mvua nzuri, na hatimaye utapata mazao mazuri, na utaendelea kumtolea Bwana, maana Mungu anahitaji watu wenye moyo safi. Tumtumikie Mungu kwa mioyo yetu safi. Yale ya zamani, yale ya mwaka 2020 yamepita. Hebu tuyazike, tuondoke mahali tulipo, tumwangalie Yesu. Hata alipokuwa jangwani, walianza kuteseka wana wa Israeli, wakaumwa na nyoka, lakini wakalia sana, wakaumwa na njaa, wakalia sana. Mungu wakashindwa maji ya kunywa, lakini Mungu alikuwa pamoja nao. Walipomlilia aliwasikia. Maana alimwambia Musa, una nini mkononi mwako? Akasema nina fimbo. Basi fimbo yatosha. Chukua hiyo fimbo, nyoka wa shaba tengeneza, weka pale, atakayemuona apone. Sasa nyoka wa shaba ni Yesu. Haleluya. Enzoka ya mukuwa we Yesu, ndiwalojesa pe Yesu ichineni amakwe wewe na chimwe. Ukimwangalia Yesu, hakika masengenyo hayapo, uongo haupo, matu hayapo, kila jambo halipo, maana Yesu yupo pamoja na wewe. Haleluya, haleluya. Huwezi kubeba maisha haya peke yako. Utamu ichingile mwanacho wenga awe kanoleza eleza kutukunya na ndawana wewe. Twendeni tuondoke, twendeni tuache yale maovu, twendeni tushirikiane na ndugu zetu, twendeni tushirikiane na viongozi wetu, twendeni tushirikiane na viongozi wetu, twendeni tushirikiane na watawala wa nchi yetu, ili kazi ya Mungu iweze kusonga mbele, ili amani endelee kutuwepo. Maana Mungu aliyetuahidia ni Mungu wa amani. Wewe usipomtunza wa kwako, wewe usipomwelekea Yesu, hakika amani hii ni kwako itakuwa ni shida. Jina la Bwana ibarikiwe sana. Ninaamini kwamba Christmas ilipokuwepo watu wengi walijazana. Zamani mimi nashindwa kuelewa Christmas za leo na za zamani ni tofauti sana. Ngachani? Ama tukavula. Na mbona mwavula kwa chikawina? Yeah? Hapana, si kwa sababu hiyo. Ni kwa sababu watu wamemwasi Mungu, wanaoyatenda ni ya ovyo. Kwa maana yale ya ovyo wametuzidi sisi tunaotenda mema. Kwa hiyo sisi tunapata yale waliofanya mabaya, au tukukochelela. Ndio maana. Lakini kama tumewakanisha wale, tukaacha wale, wakaendelea kwao, sisi tukaendelea, hakika.
Amani na furaha itakuwepo. Ile leo ndio utanga mtandalilane, utanga mulililane. Vino aganya na watamanya leza atakulilana. Na Kristo atakulilana palipo. Ndakuendeleza ngiri kamba aikali na mume uno. Uongile chani, kupe, unesile chani. Zamani haikuwepo. Na Yesu haitaki hayo. Anasema ulicho nacho mpe na mwenzio asiyokuwa nacho, maana ndio ibada anayoitaka Mungu. Haleluya. Ukombozi wetu ni wa thamani kubwa sana. Hebu hata katika sikukuu ile ambayo tumeandalia yamepita. Kama umekula peke yako sawa, kama kuna watu uliwanyima sawa, kama kuna watu uliwafukuza sawa. Muombe Mungu sasa kwa leo tuliyoyafanya siku yenyewe, basi sasa siku nyingine tusiwafukuze. Mungu wa mbinguni anayetupenda, anayetujali, anatuita leo tumwendee yeye, tumwabudu yeye. Yeye ni Bwana, yeye ni Mwokozi, hakuna mtu mwingine kupita Yesu. Kwa hiyo aliyetutoa mwaka 2020 kutuingiza mwaka 2021 ni Mungu, tena ni kwa neema tu, na kwa sababu neema hii aliyotupa, hebu tuishikilie wapendwa. Mpango wa Mungu wa kutukomboa sisi ndio huo huo ambao alimtuma mwanawe Yesu Kristo kuja duniani. Sasa imebaki ni wewe ujitafakari mwenyewe, maana kama ni mahubiri yamepita, yamefika. Tenda yaliyo mema muda wote, ndio ibada inayotakiwa. Mungu wa mbinguni awaondoe kwenye tamaa za dunia, awaondoe kwenye mambo ya dunia, awalete kwenye mambo ya kiroho. Muwe na uchu na shauku ya kutafuta Yesu. Tafuta sana uso wa Yesu. Yesu awe pamoja na wewe, utabarikiwa katika shughuli zako zote, na Mungu aendelee kuwalinda, na Mungu aendelee kuwabariki, aendelee kuwa pamoja nanyi katika shughuli zenu zote, mkapata kufanikiwa, lakini msimsahau Mungu. Mtakwilila eleza wili Yesu achiuza chitu wengatula wankumbu twashuka mnatugaya kueleza mkupepa. Una bahati wewe unamtambua Mungu, una bahati unaelewa kwamba Mungu yupo na ndiye aliyekuvuta na kuonyesha siku ya leo, amekupa na zawadi nyingi, na wewe leo umegeuka, umekuwa zawadi kwa Mungu. Hebu sasa, wewe ni zawadi gani? Wewe ni zawadi gani? Ni zawadi njema, ni zawadi mbaya? Wewe mti ule wa mti unonelele. Wewe ni mti mchungu, ni mtu mzuri kwa Yesu. Wewe mti wa vikoma vya kulia na wewe mti wa vikoma vya kusumba. Iuzie wewe mwenyewe, wewe ni mti wenye matunda yanayotakiwa kuliwa au ni mti wa matunda yasiyofaa kuliwa? Mambo gani unayoyaleta mapya kwa Yesu? Wewe ni zawadi gani? Kama wale wachungaji walipeleka zawadi kwa Yesu, wewe ni zawadi gani unayopeleka kwa Yesu? Usije kwa watu zawadi kwa zile Yesu. Alikuwa Yesu. Ile mpumba manemane alikuwa Yesu. Jina Bwana ibarikiwe. Hebu tuondokane na mambo ya kale, tumpishe Yesu mioyoni mwetu, aendelee kuwa pamoja nasi, aendelee kutulinda, aendelee kututunza, aendelee kutubariki. Cha msingi mno, ukombozi wa Yesu anao mpango sana sana kwa wanaomkimbilia. Hebu tuondokane na mabaya, mpango wake ni mzuri, ili tubarikiwe, tumwendee Yesu. Tuondoke tulikokuwa, tuondoke kwa mabaya, tuende kutenda mema kwa ndugu zetu, kwa majirani zetu, tuwe watawala, tuwe wanyenyekevu hata kwa watawala wetu, tuwe wasikivu hata kwa watawala wetu. Mungu wa mbinguni atatusikia, Mungu wa mbinguni atatulinda, Mungu wa mbinguni atatubariki. Tusiwe chachu ya watu wabaya, miongoni mwa watu wabaya. Tuje kwa Yesu, lakini tukitenda mabaya, hakika Yesu na ibada zetu ni bure, maana siku ya mwisho hatutauona ufalme wako mbinguni. Ni kwamba tunapokwenda kwenye uchaguzi huu, haijalishi huyu alikuwa kiongozi mzuri wa namna gani, wale watakuwa wamependekezwa na majina yao kutolewa. Tutafakari vizuri wakati wa uchaguzi, tuwaweke kwenye maombi wa ndugu zetu. Kazi ya utumishi ni ngumu. Usipokuwa na moyo wa uvumilivu huwezi kufika mbali. Usipokuwa na moyo wa upendo huwezi kufika mbali. Usipokuwa na moyo wa uaminifu huwezi kufika mbali. Mwishowe mtaingia kwenye malumbano ambayo hayajengi. Naomba ushirikiano mwema. Na wale watakuwa kwa wamebaki, si kwamba sasa ndio watu wengine wanasema sasa sisi tumebaki, hata nguo zetu za kanisa hatuwezi kuvaa. Ninawaambia kila wakati, Kale za kanisa ni kuvaa wakati wote wa ibada, uwe na cheo usiwe na cheo, ni nguo ya kanisani. Na ingekuwa inapendeza sana kama kina mama wote tungekuwa na magauni haya, kina mama haya wote, bila kujali, wote napoingia ibadani inapendeza. Kama ni kwa na awe yeye angani yote la kusola hata kwa na wasongole ni kwa kila mmoja. Kwa naomba sana sana hilo wazo mliokuwa nalo leo na mtu mwingine, naomba mliondoe. Hekalu hili Bwana, naomba sasa tunapoanza kutawanyika, Baba utawanyike pamoja nasi, ukatulinde Baba, zaidi ya yote tukuvie Roho wako Mtakatifu ili aweze kuwa pamoja nasi. Na ukasema kila mtakapokutana ombeni wote mkisema, Baba yetu uliye mbinguni,
Jina lako litukuzwe, ufalme wako uje, mapenzi yako yatimizwe hapa duniani kama huko mbinguni. Utupe leo riziki yetu, utusamehe makosa yetu kama nasi tunavyowasamehe waliotukosea, usitutie majaribuni, bali utuokoe na yule mwovu, kwa kuwa ufalme ni wako na nguvu na utukufu hata milele. Amen.
Neema.
Neema ya Bwana wetu Yesu Kristo na upendo wa Mungu Baba na ushirika wa Roho Mtakatifu ukae nasi sote sasa na hata milele. Amina.
Asante, tuenende na amani ya Bwana.